Ndugu zangu, tujue ukweli, maana hizi zama hizi habari kuipata ni rahisi sana, ila kujua ukweli wa habari ndio kazi. Na pia hizi zama hizi pia kila mtu ana chombo chake cha habari, atakuwekea habari. Kazi inakuja pale kujua ukweli wa habari aliyokupa huyo mtu husika. Wafaransa tena, maana Wafaransa, unajua tajiri akiwa anafilisika anakuwa na kazi sana kuendelea kuaminisha umma kwamba yeye bado ni tajiri. Ndivyo naweza nikawaelezea hawa watu wa Ulaya, mataifa ya Ulaya, especially haya mataifa yaliyoitawala dunia, kina Ufaransa, Uingereza, Wareno, Wataliano, wana kazi sana kutulazimisha kwamba wao bado wanaitawala hii dunia. Wiki mbili zilizopita, kama wiki mbili au wiki moja na nusu, nilikava ile story ya Waingereza kutengeneza igizo kwamba wamekamata meli kivuli yenye mafuta ya Urusi. Alafu hii meli kivuli ilikuwa ni Kameruni kama sikosei, ni meli zinakuwa ni meli za Kiafrika. Zaidi zaidi zinakuwa ni meli zenye bendera za Kiafrika. Nikawaambia hili ni igizo, na Waingereza wenyewe ndio walianza kugombana na waziri wao ambaye tayari amesha step down, nchi imemshinda, na alikuwa anapambana kutengeneza mazingira kwamba bado yeye ni kiongozi mzuri, kwamba wamekamata meli yenye mafuta ya Warusi imepita kwao. Nikawaambia siku kadhaa nyuma Warusi walipita hapo hapo na meli vita yao, alafu Sky Australia, yani Sky Australia ikatengeneza kichwa cha habari chenye tusi kuwatukana Waingereza kwamba Russia FU. Unajua ile tusi lile, wakaandika kabisa Sky hicho kichwa cha habari kwamba Warusi wamewatusi Waingereza kwa kupita na mafuta yao huku na meli inayoisindikiza. Hapo hapo Uingereza kuna meli vita ya Warusi iko hapo hapo kisheria. Kuna sheria za baharini wakubwa wameziweka ili kupitisha meli zao au ili kupitisha mali zao. Kwa hiyo maanake ukishafika level hiyo, ndio maana mimi nawaambiaga ukubwa wa superpower ni kuimiliki bahari na anga. Ukishakuwa na hizo teknolojia, wewe lazima uheshimike. Sasa Mfaransa naye kaja katengeneza igizo lake, kakamata meli ya Wakameruni. Na ni Wakameruni nahisi bendera ni ya Kiafrika, wanaita Shadow Fleet. Manake mafuta yaliyobebwa ni ya Warusi, lakini meli sio ya Warusi. Yaani meli wanajua wenyewe. Nataka nikurudishe nyuma kidogo. Vita ya Urusi na Ukraini ilivyoanza, lengo lilikuwa ni kuua uchumi wa Urusi, si ndio? Warusi wakageukia wapi? Wakageukia kwa China na India. China na India ndio walikuwa wanunuzi wakubwa wa mafuta ya Urusi. China hana shida kwa sababu China hamsikilizi mtu yeyote kwenye kuendesha maisha yake. Shida inakuja kwa Muhindi. Unajua Muhindi demokrasia inamuumiza sana. Hapo ndipo shida inapokuja. Ndio maana India haiwezi kufika level ya China mpaka Yesu arudi, unless wameizika demokrasia. Kwa hiyo Ulaya na Marekani mnyonge wao akawa ni India. Kwa nini unanunua mafuta ya Urusi? Walichokifanya Wahindi, ikabidi Wahindi waanze kuzipiga picha hizi meli za Warusi zinazopeleka uranium Ufaransa. Ufaransa ananunua uranium ya Warusi. Wahindi wana media zao kubwa tu. Kwa hiyo Wahindi wakawa wanasema huu unafiki wa watu wa Ulaya kutuambia kwamba kwa nini tunanunua mafuta ya Urusi unatoka wapi, wakati wao wananunua uranium ya Warusi. Hapo hapo Putin alipokuwa India akauliza hilo swali, akawaambia hivi, nyie Wahindi mna akili kweli? Muambieni huyo Marekani anayowaambia kwa nini mnanunua mafuta yetu, kwa nini yeye ananunua uranium yangu? Linapokuja swala la uranium, Urusi lazima aheshimike duniani. Yaani bado Urusi hajapata mshindani sahihi wa uzalishaji wa uranium, yaani refined au wanasema enriched uranium. Kuichimba sio kazi, kazi ni kuichakata na ikafika katika ile level sasa ukaitumia unavyotaka wewe. Kumbuka hii ndio teknolojia wa Iran wanaipambania. Turudi pale pale kujitambua, ndugu zangu, utagombana na watu ambao wamejimilikisha hii dunia. Yaani urafiki wa Iran na Urusi ni kuimaster teknolojia ya kuzalisha uranium. Akafika katika level ya Urusi, akawa hana utegemezi wowote wa Persian. Urafiki wao na wewe, wanataka teknolojia tu. Watu mnapenda kuishutumu China na Urusi kwamba eti hawaisaidii Iran. Iran ana mipaka yake.
Kwa sababu Irani anaijua dunia. Kumbuka Irani sio demokrasia, Irani sio nini, Irani ni theocracy. Ni watu na kuna mtu ameniandikia comment nzuri sana akaniambia Wairani wana akili kwa sababu wanaitumia Korani. Na kushukuru ndugu yangu pale umeua mjadala pale, siwezi kuongezea kitu chochote. Wairani wana akili kwa sababu wanaongozwa kwa misingi ya Koran, theocracy. Na kuna mtu aliniambia theocracy ziko tatu, mimi najua theocracy ziko mbili, Vatican na Iran. Kuna mwingine kaniambia pia na Afghanistan wana theocracy system. Kwa hiyo turudi sasa kwenye ili igizo la Macron, maana hili ni igizo la Macron kama lile la Keir Starmer kwamba tumekamata meli ya Warusi yenye mafuta ya Warusi. Lengo letu ni kuua. Kuna sentensi hapa nataka nikusomee, maana hii ndio bonge la tango pori. Ni to cripple, yani kuhakikisha Mrusi hapati fedha. Kumvamia Mrusi kijeshi hakuna taifa duniani lenye uwezo. Tufunge mjadala. Yaani taifa lolote linalotaka kuivamia Urusi kijeshi, maana hilo taifa linataka lipotee katika ramani ya dunia. Ukraini na Urusi ni Urusi anamwadhibu mwanae. Ile sio vita. Unapoivamia Urusi, Urusi akahisi kwamba nguvu ulizonazo hawezi kuzicontrol, inabidi akutoe kwenye ramani ya dunia. Hiyo ndio break ya Ulaya, hiyo ndio break ya Marekani. Juzi tu Ulaya wameambiwa kama mnataka vita sasa hivi. Putin alitumia neno right now. Hilo neno lilitumika na nilipenda sana. Sasa nataka nikusomee taarifa ya matango pori ya bwana Macron ambaye anatuletea kama ile ya Keir Starmer. Dunia ya leo utamdanganya nani wewe? Hii ni posti ya rais wa nchi ya Ufaransa. The French Navy intercepted the tanker Deliver on Tuesday as it transited off the coast of Sicily in violation of maritime law. This latest action against the shadow fleet, conducted just days after a similar operation by the United Kingdom, illustrate the resolve of the Europeans. Hapa Macron anakumbushia lile igizo la Keir Starmer na niliripoti vizuri kwamba ni movie, kamera angles zinaonekana mpaka watengeneza movie wenyewe wanajua kabisa ile ni movie kwa sababu kamera angles ziko fixed, zinaonekana kwamba kamera iko sehemu fulani, twende hivi twende hivi. Kwa hiyo ilikuwa ni movie ile ya Keir Starmer, na niliwapa ukweli kwamba ile movie ilitengenezwa baada ya waziri wa ulinzi ku step down kwa sababu yeye alikuwa analazimisha apewe hela ya kutosha ya wizara yake ya ulinzi. Lengo anataka aliandae jeshi lake kupigana na Urusi. Waingereza ndo yale yale ya Jimmy Kemo. Anakuambia hawa jamaa wanajitekenya wenyewe, wanacheka. Kwa hiyo Keir Starmer nchi imemshinda naye ame step down baada ya maigizo yake kujulikana kwamba ni maigizo. Tuendelee na anachokisema Macron. We will not allow the shadow fleet to evade sanctions and fund Russia's war effort. Europe is determined. It will pursue all necessary efforts to increase the cost of the war for Russia and enable the emergence of robust and lasting peace in Ukraine. Posti yenyewe iko wazi kwamba tutapambana kuhakikisha Mrusi apate fedha za kuendelea kupigana vita na Ukraine. Posti yenyewe inakupa picha kwamba hili ni igizo. Sasa wakati mimi ukweli naujua kwamba Wafaransa wananunua LNG, hii liquefied natural gas kutoka Urusi mpaka leo na kesho. Hakuna plan B. Unaikataje Urusi wewe? Yaani unaikataje Urusi kwa swala la nishati? Yaani mnaliona lile nchi lilivyo likubwa la Urusi ukiingia kwenye ramani. Lile nchi lote limejaa madini, magesi, mafuta, linchi lote limejaa hivyo vitu. Unaikataje? Unaikataje? Yaani sioni wanakwenda nchi gani hao watu? Sasa wakati mimi najua kabisa Wafaransa wananunua uranium, wananunua LNG, nilikuwa nasubiri mtu yeyote a comment kwamba mbona hamkamati zile LNG ship. Kizuri nikaipata hiyo post, nikusomee. What's funny is that the only tankers that keep delivering LNG from Russia and that arrive in France, those ones you don't seize them. Cha ajabu au cha kushangaza, cha kufurahisha, zile meli zinazoleta LNG Ufaransa hamzikamati. Ni kweli Wafaransa wamekamata meli kivuli, meli kivuli yenye mafuta ya Warusi, si ndio? Zile meli za Warusi kabisa zina bendera ya Urusi, zinaleta LNG, zinaleta uranium, mbona hamzikamati?
Yaani kuna vitu vingine hii dunia, ndugu zangu, tulidanganywa vitu vingi sana. Tulidanganywa, tukadanganywa, tukadanganywa. Wewe elewa tu hii dunia Mungu alivyoiumba. Tunagawana riziki. Una hichi na kupa hichi. Hivyo. Sasa kuna watu wamejimilikisha hii dunia ni yao. Mafuta ya dunia ni ya kwao, sio ya kwenu. Wataandika mkataba, watakupa saini. Mafuta ni yao. Sasa kuna Wapajeni wamekuja nao wanaandika mkataba, wanakupa una saini. Ukisaini tu. Nimempenda sana Jack Sullivan anakuambia hivi, Trump anajua alichokisaini kweli? Ndugu zangu, tulidanganywa sana hii dunia. Tuamke, dunia sasa inaelekea pazuri, lakini sitaki kukataa kwa gharama kubwa, lakini tutafika. Hichi kizazi cha Roma kimefika mwisho. Yaani ishara ya kwanza kwamba hichi kizazi cha Roma, ninaposema kizazi cha Roma wengine labda mnielewi. Yaani akina Ulaya hawa na Marekani walioitawala dunia wao wamefika mwisho. Wenyewe kwa wenyewe hawaongezeki naturally. Kuzaa ni kupoteza muda kwa watu wa Ulaya. Njoo hata hapa Kiafrika Afrika. Yaani kuna namna tumetengenezwa. Mwanamke yani anazaa anapoteza muda, awe busy kutafuta fedha. Imagine ndugu zanguni. Tumetoka kwenye misingi ya kweli ya dunia. Kwa hiyo Macron anavyochapisha ili igizo lake, script ya igizo lake, kwa wajinga watamuelewa, kwa sisi ambao sio wajinga tunajua dunia inavyoendeshwa. Yaani Ulaya ingekuwa na uwezo wa kuishi bila Urusi, vita ya Ukraine ungekuta imeshaisha siku nyingi. Maana ungekuta uchumi wa Urusi kweli umeshadondoka. Lakini ikuingia kwenye akili yako, wapeleka fedha wengi kwenye uchumi wa Urusi ni watu wa Ulaya. Na hiyo ilithibitishwa na kina Bloomberg, ile taarifa yake anakuambia moja ya sarafu zenye nguvu kwenye kupambana na dola ni sarafu ya Urusi. Kwa sababu sarafu ya Urusi kwa sasa inabidi uipelekee mali kweli kweli. Hakuna shortcut. Kipindi kile kulikuwa na kadola hapo katikati, lakini sasa hivi yani Mrusi anataka umpelekee. Yani ukitaka mali ya Urusi uende kwa upeleke fedha kweli. Kwa hiyo hii taarifa ilikuwa ni ya muda, lakini nimeona ni clarify kama ulipata. Ukweli ni kwamba hili ni igizo kama lile la Keir Starmer. Wafaransa walitawala dunia zamani, lakini kwa sasa tusipoamka ndo kama unaona wametoka Afrika Magharibi wamekuja Afrika Mashariki. Wanaamini huku kwetu bado hatujaamka, wanaamini Afrika Magharibi wameshaamka, huku kwetu hatujaamka. Watanzania, mimi nawachia swali, ni nchi ipi yenye maendeleo katika jina la demokrasia? Utaniambia ni Ulaya na Marekani. Ulaya ilijengwa kwa damu za watu mbalimbali. Watu mbalimbali wameuawa sehemu mbalimbali, ndio Ulaya ikajengwa. Ndio maana discussion nyingi za vita ya tatu ya dunia, uwanja wa mapambano unauona ni Ulaya. Ulaya ikivuka mstari mwekundu wa Urusi, Ulaya inafutwa kwenye ramani. Yaani tukiingia kwenye vita ya tatu ya dunia itapiganwa kwa muda mfupi sana. Haiwezi kupiganwa wiki. Kwa sababu ni nuclear zinapigwa hapo Ulaya pa pa pa, wanakufa kama watu milioni 700 800. Yes. Yaani tukiingia kwenye vita ya tatu ya dunia, Ulaya na Marekani zitaharibiwa kwa muda mfupi sana. Hatuombei. Lakini hakuna maendeleo. Kuna skendo kama mjaipata ni wapi? Kuna wimbi la joto kali sana Ulaya katika siku za karibuni hizi wiki, kama siku 3 4 5. Sasa lile joto kali kwenye ofisi za European Union kuna magorofa ya ofisi AC zilizimwa, alafu ofisi ya rais wa halmashauri Ursula von der Leyen hawakuzima. Kwa wale wafanyakazi waliokuwa kwenye zile ofisi ambazo AC zilizimwa wakawa wanalalamika, hivi hawa viongozi wetu wanatuchukuliaje? Bonge moja la skendo kwa ambao mko mtandaoni kama mimi nadhani mmeipata. Joto kali mnazima AC. Ilikuwa ni gorofa ya sijui ya 7 na ya ngapi, Mungu wangu. Taarifa yake hii hapa nimeipata, namshukuru Mungu. Anasema EU Commission is Berlaymont headquarter shut off air conditioning on floors 1 to 7 during this week's European heat wave, while upper floors including Ursula von der Leyen 13th floor office and most commissioners' suites kept theirs running. Employees on the lower floors called it feudalism and disgrace. EU Commission headquarters forced it to shut down air conditioning amid heat wave. Ni gharama kuzima hizi AC au nini? Makao makuu ya Umoja wa Ulaya Wameshindwa kuwasha AC zao kipindi cha joto kali kwa ajili ya wafanyakazi wao. Kwenye ofisi za viongozi wakuu AC zikaendelea kuzunguka. Nini ilikuwa ni gharama au nini? Alafu useme unamkataa Mrusi. Unamkataaje Mrusi? Unaishije wewe? Hawana nishati hawa watu. Yaani hawa viongozi wa Ulaya na wafananisha na viongozi wetu wa Kiafrika ambao huwa wanakubaliana na mikataba ya wazungu kwa hofu ya ku regime change na kutokutuambia ukweli kwamba tuendelee kuteseka wakati wao wa kila good time. Yaani kuna picha naiona hapo kwamba angalia mateso ya watu wa Ulaya wanayopitia kwa sera mbovu za Ulaya za kibepari ambazo dunia inaelekea kila mwenye nacho ni chake. Kwa ukitaka chake uende kwa anavyotaka yeye mwenye mali yake. Ndiko dunia inakoelekea kama mjui. Ndicho anachotufundisha Iran, mali yake ni yake, kwa sababu make no mistake, Israel na Marekani wanataka wamiliki mafuta ya Iran. Maanake ukishamiliki mafuta ya Iran kuna nini tena? Kama wanavyomiliki mafuta ya Iraq. Yaani usiumize kichwa vita zote za Iran nini. Maanake kama Netanyahu na Trump walikuwa wanamiliki mafuta ya Iran, kuna nini tena? Hayo mabalistics yanahitaji pesa ya mabalistic yanayotengenezwa. So Irani, Urusi, China wanatufundisha kwamba chako ni chako, na kama chako ni sio chako ukakiruhusu kwenye demokrasi. Sisi tukija kama tukakukuta uko kwenye demokrasi kwamba chako ni cha wazungu na sisi tunapita huko tunajichagulia cha kwetu. Ndivyo Mchina anavyofanikiwa. Tusipojitambua Watanzania, hakuna wa kutuamsha. Mimi naishi mtandaoni, naangalia watu wanavyopenda kulalamika, mbona hatuendelei, mbona hatuendelei, lakini hawajui formula. You cannot get the right answer unless you use the right formula. Huwezi kupata jibu sahihi kama hutumii formula sahihi. Wale tuliosoma science. Okay. Mimi ni mwalimu nafundishaga, although mimi sio professional teacher. Nikiwa nasahisha somo la hisabati kwa mwanafunzi nililompa, asipoandika formula sahihi, hata jibu siliangalii. Unless you apply the right formula, huwezi kupata jibu sahihi. Tunahitaji formula sahihi kuyapata maendeleo sahihi. Tuache haya maigizo ya watu wa Ulaya. Ulaya wanaigiza kama bado wanaitawala dunia. Faransa huyo wanatuambia amekamata meli kivuli ya Warusi, alafu hawana nishati ya kutosha. Akina European Union nishati lazima waende Urusi. Watanzania tujue ukweli tukijiandaa kubadilisha script yetu. Tunahitaji pragmatic leaders to do the pragmatic decision. Viongozi pragmatic huja na suluhisho la matatizo kwa kutumia rasilimali tulizo nazo na sio kusubiria World Bank na IMF kwa kuletea maendeleo. Where does the World Bank get money unless they suck your natural resources? Kama World Bank asiponyonya madini yako kwa kutumia wawekezaji, mwekezaji mzawa anapata wapi hizo pesa huyo mwekezaji mzawa? Kumbe ni globalist agent. Unaona wawekezaji tulionao, mwekezaji Mtanzania, we need to crush mwekezaji Mtanzania. Urusi haijaendelea kwa mwekezaji Mrusi. Everything is state controlled. Iran haijaendelea kwa kutumia wawekezaji wa Iran. Everything is IRGC, jeshi la kujenga taifa ndilo linakwenda kuimiliki nchi. Kuna mtu aliniandikia ujumbe fulani, nimekujibu ndugu yangu kwenye WhatsApp nikakwambia mfumo tulionao, mtu mmoja anaimiliki nchi, inajulikana wazi, na huo mfumo aliutengeneza mkoloni ili iwe rahisi kuimiliki nchi kwa usalama wake. Hatujabadilisha huu mfumo mpaka leo na kesho. Kwa hiyo katiba mpya ni kubadilisha hicho kifungu kwamba mtu mmoja anaimiliki nchi nzima. From there tutaandika vitu vingine. Sikiliza bunge, watu ni kumsifia rais na kumsifia rais na kumsifia rais tu, ili andikwa na mkoloni. Kuna baadhi ya memba wa CCM hawakurudi bungeni, sio kwamba wananchi wao waliwakataa, hapana, kwa sababu tu waligombana na rais. Yaani ni CCM member walikuwa na mahusiano mabaya na rais, lakini wakakatwa. Je, unalijua hilo? Tuachane na hayo. Kwa hiyo bado tuko kwenye script ya mkoloni, lazima tuibadilishe script ya mkoloni ndio tutapata maendeleo, kwa sababu bado vurugu zetu tunazozifanya nchini kwetu ni kumtumikia mkoloni. Tajiri amenunua kifusi kujaza kwenye barabara ya mtaani kwake ili magari yapite vizuri na watu wapite vizuri. Anafuatwa na halmashauri, wewe ni nani unarekebisha hapa? Umepata kibali wapi? Like really? Unatengeneza mazingira ya kwenu. Basically, kimsingi kabisa hata mimi ningekuwa ni halmashauri nisingemruhusu yule tajiri kwa sababu simjui ni wa chama gani. You see, hata mimi ningevaa hivyo viatu vya halmashauri ningefanya hicho kitu kwa sababu halmashauri inampambania rais.
Kazi ya halmashauri ni kumlinda rais, sio kupigania wewe. Kwa hiyo nyie watu wa sehemu husika tesekeni mpaka Yesu arudi. Watanzania, katiba tulionayo inamtumikia mkoloni. Ndio maana ardhi inauzwa kama karanga barabarani. Kuna watu wananunua ardhi ya Tanzania wameiweka ndani. Kuna mtu aliniambia, wewe unakuja na hoja za je hizo zako za ardhi haiuzwi. Je, mimi nikitoka mkoa mmoja kwenda mwingine? Ukitoka mkoa mmoja kwenda mwingine, kuna yani tunachokwenda kubadilisha ardhi haiuzwi kama karanga. Kuna mabadilishano ya ardhi. Kuna mtu yuko Kimara, maisha ya Kimara yamemshinda, anataka kuhama, atakwenda kwa serikali husika ya pale JKT local office akatangaza, bana, nabadilisha makazi yangu. Ndio tangazo. Shingapi? Shilingi kadhaa. Nakuja pale nanunua ardhi yako, unakwenda Kisemvule kuishi pale. Ni mimi. Hapo sio kuuza ardhi, ni mabadilishano ya ardhi ambayo yanafanyika kwenye ofisi ya JKT local office. Wizara ya ardhi lazima ife. Ile sehemu kama mimi nitajenga apartment, zile apartment ni za JKT local area, sio za kwangu mimi, kwa sababu atakayepangisha watu pale ni JKT local area, local office. Kazi yangu ni kuchukua asilimia 90 tu, asilimia 10 inabaki ya watu wa pale. Ardhi haiuzwi. Ukiwa na sehemu zile, yale mashamba ambayo yanauzwaga kama karanga sasa yatakuwa yako kwenye Instagram page za local office, local, JKT local area, kwamba wenye shida ya makazi, wenye shida ya sehemu ya kulima, njooni huku Bagamoyo, sijui Kisemvule, sijui wapi, wanatangaza kuvutia watu wakalime, watu wakapate makazi. Ukifika pale unalipa fedha kidogo ya watu waliokuwa wanaitunza ile ardhi, sio unanunua labda sasa hivi zinauzwa sijui milioni 3, milioni 5. Wewe unalipa tu kwamba kuna watu walikuwa wanailinda ile ardhi, so you pay just like the watu walikuwa wanalinda, na hicho unachokilipa kinakwenda kwa JKT local, JKT residential office. Hakuna wizara ya ardhi lazima tuiue, na ulichokinunua kinakuwa salama kwa sababu ni serikali imekupa ile sehemu ujenge. Ardhi haiuzwi wa Tanzania. Kuna ma AI, ardhi haiuzwi wa Tanzania. Katiba tutabadilisha tu, tukumbushane. Cha kwanza, ardhi haiuzwi. Ardhi itoke kwa central government aka mkoloni, ije kwetu sisi kama jeshi la kujenga taifa, tutengeneze benki, tutengeneze soko, the rest will be history. Kuna ma AI, kuna kina Elon Musk wana uwezo wa kuinunua Afrika nzima. Tukisema ardhi inauzwa kama karanga, bunduki itakuwa bei rahisi muda sio mrefu. Ardhi ya Tanzania haiuzwi. Tukishaikomboa ardhi, lazima tuanze, kila mkoa lazima uanze kujenga makazi bora ya raia wake. Tunataka tufika sehemu generation, labda generation beta ikija inakuta haiwazi makazi, inawaza maintenance tu. Umezaliwa makazi yapo, unalipa tu payment moja, nyumbani yako miaka yote. Kwa sababu as long as una sehemu nzuri ya kulala na kupumzika, akili yako ikatulia, lazima unachangia taifa lako. Nobody is useless. From the moment mtoto anatambaa, anakupa picha yeye ni nani. Nobody is born useless. Lakini mfumo wa elimu unakufanya wewe ni useless. We ain't stupid, but we are being forced to be stupid by the law. Sisi wapumbavu, lakini sheria zinatufanya sisi ni wapumbavu. Tuko busy tuwe wa kwanza darasani, tukafue mavi ya wazungu Ulaya. Alafu wazungu wanakuja kuchukua ardhi yetu. Hujalisoma hilo? Umesoma mpaka darasa la 12, hujui Kilimanjaro. Alafu kuna wazungu wanalima Kilimanjaro. By the way, utanilaumu mimi, utalaumu mfumo wa elimu wa Tanzania pamoja na mfumo wa kiuchumi wa Tanzania. Tuelimike, tusiwe wasomi.